Sana na hayo, lakini mahali neno la Mungu limeweka katazo ni katazo, mahali neno la Mungu limesema ndio ni ndio. Kwa nitaka uone jambo hilo. Jambo la pili, baada ya kufahamu ya kwamba ndoa inatokana na Mungu, imeasisiwa na Mungu, jambo la pili kufahamu, lazima ujue hivi, huyo kijana ambaye ama utaonana naye au umeshaonana naye ana machaguo mengi mbele yake. Huyo kijana ana machaguo mengi mbele yake. Acha nikuonyeshe kwenye neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ndio kitabu ambacho ni kama kina modo, kinaonyesha namna gani mahusiano yanaanza, utambulisho unafanyika, uchumba unatengenezeka, ndoa inafungwa, wanaenda fungate honeymoon, alafu wanarudi wanaanza kuishi maisha yao, na kunakuwa na kama migogoro, wanatatua migogoro, alafu wanaendelea kuishi kwa furaha. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza na mstari wa 3, kuna kijana wa kike na kuna kijana wa kiume ambao hatimaye wanakuja kuingia kwenye ndoa. Kijana wa kiume walau tunajua kutokea kwenye mstari wa kwanza tunajua ni Wimbo Bora wa Suleiman, lakini kijana wa kike hatumjui kwa jina, walau kuna sifa zake huko ndani zinatajwa. Kwa hiyo acha itoshe tuseme ni kijana wa kike. Angalia, anasema hivi huyu kijana wa kike, binti, anasema, anamwambia kijana wa kiume, manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Angalia, ni ufahamu wa huyu dada, ufahamu wa huyu binti ya kwamba mimi sio peke yangu ambaye huyu kijana aweza kuniona. Mimi siko peke yangu, kuna wengine wengi ambao huyu kijana anaweza kuwaona. Anasema kwa hiyo wanawali hukupenda. Ili neno wanawali ni wanawake waliofundwa au waliofundishwa tayari kwa ajili ya ndoa. Hiyo ikuambie watu waliofundishwa kwa ajili ya ndoa wana jicho la kumuona na kumtambua husband material. Sasa angalia, hawa ndio watu ambao kwenye soko la ndoa, kama utapenda hilo neno, kwenye marriage market wako huko na wenyewe wanamuona huyu kijana. Kwa hiyo usidhani ya kwamba wewe uko peke yako. Kuna wengine waliofundwa, kuna wengine walioandaliwa, na wao wako huko na wao wanamuona kijana. Na angalia, Biblia inasema jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Kwa hiyo kigezo ambacho wametumia kumuona ni jina lake kama marhamu iliyomiminwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa wanawali ni mabinti ambao pia kwa vile wamefundwa wanajua namna ya kumtengenezea mazingira kijana ili avutiwe na wao. Wanajua namna ya kujiweka ili kijana avutike kwao. Wanajua namna ya kukaa, namna ya kuongea, namna ya kuarticulate mambo ili kijana apendezewe na wao. Kwa hiyo hauko peke yako. Angalia kwenye mstari wa 5 na mstari wa 6 kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Alafu anasema enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani, msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza, wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Nataka usikie haya maneno, enyi binti za Yerusalemu. Kwa hiyo kwenye mstari wa 3 tuliona kuna watu wanaitwa wanawali. Mstari wa 5 tunaona kuna kundi jingine la mabinti wanaitwa binti za Yerusalemu. Inawezekana ni wale wale, lakini mimi na prefer kuwatenganisha kwa sababu wameitwa kwa majina tofauti. Kwa hiyo kumbe upande mmoja kuna kundi la mabinti wanaitwa wanawali, na kuna upande mwingine kuna kundi la mabinti wanaitwa binti za Yerusalemu. Sasa kwa nini nimewaleta tena hawa?
Hawa nataka uone wanaenda umbali, hawa binti za Yerusalemu wanaenda umbali ambao wanataka kumkosoa au wanamtoa kasoro huyu binti ambaye anavutiwa na huyu kijana wa kiume. Wanaanza kumonyesha mapungufu yake. Anasema msinichunguze. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba walikuwa wanamchunguza, na sio tu kwamba walikuwa wanamchunguza, inawezekana walikuwa wanamchunguza na labda wanapeleka maoni kwa kijana, inawezekana. Kwa hiyo kaa ukifahamu ya kwamba kwenye soko la ndoa hauko peke yako, kuna wanawali, lakini vile vile kuna binti Yerusalemu. Sasa nilete pamoja hili wazo, kuna kitu ambacho nataka kukuonyesha hapa. Nataka uone kwenye soko la ndoa kama ni neno ambalo litakuia rahisi, kutakuwa na wanawake watakaovutika zaidi kumwelekea kijana wa kiume. Kama kwenye mstari wa 3 anasema, kwa hiyo wanawali hukupenda, wanawali huvutiwa na wewe. Kwa binti, kama uko nje kuna kijana umemwona na kuna kijana, kuna namna mmeanza kuvutiwa, kuwa karibu, usidhani uko peke yako. Kuna mabinti wengine wanaitwa wanawali, watavutika kumwelekea, watavutika kwenda upande wake, kwa sababu Biblia inasema kwa hiyo wanawali hukupenda. Lakini nataka uone kwa upande mwingine kutakuwa na kundi la mabinti ambalo watavutika kukuelekea wewe, watavutika kukuelekea wewe, na wanavyokuelekea wewe watakuja kukushambulia, watakuja kukutoa kasoro, watakuja kutaka kuonyesha udhaifu wako. Wengine watataka kuonyesha ni kwa nini haufai, ni kwa nini wewe sio candidate sahihi. Hayo yasikutishe binti yangu, ndio naanza kukusaidia. Hayo ndiyo uhalisia, yasikutishe, yasikufanye ujione ya kwamba mimi kwa vile sio mwanamwali au mimi kwa vile sio binti Yerusalemu, au watakao kutoa kasoro au wale ambao watavutiwa zaidi na kijana. Hayo yasikutishe, kwa sababu yakikutisha yatazalisha pressure ambayo nimeiona kwa mabinti wengi sana. Kwa kutaka kumtunza kijana, mabinti wameingia kwenye mtego wa kuvua nguo. Kwa kutaka kumtunza kijana, mabinti wameingia mtego wa kuvuka mipaka, kwenda zaidi ya urafiki, kwenda zaidi ya uchumba, na baadaye kwa kuvuka kwao mipaka wakaingia kwenye dhambi, wakaingia kwenye anguko, na wakagundua walitumiwa. Alafu huyo kijana alivyowatumia akaendelea mbele na akawafuata mabinti wengine. Kwa kama kutakuwa na mabinti ambao wamefundwa na wanaonekana wana viwango vizuri na ni bora, na inawezekana kijana anavutwa nao, isikusumbue. Inawezekana kuna vijana mabinti ambao wanakuja wanakukosoa na ni kama vile kweli inaonekana kile wanachokukosoa ni kweli. Hiyo nayo isikusumbue binti yangu. Kwa hiyo huo ni uhalisia utakuwa mbele yako. Usiingie kwenye mtego wa kutaka kuonyesha huyu hayuko sahihi au huyu hayuko sahihi. Ukiliweka hili ndani ya moyo wako, ukilizingatia hili ndani ya moyo wako, utagundua utakuwa salama. Na hata hivyo, hii habari inavyoenda kuishia, huyu kijana hakuchukua mmojawapo ya wanawali, huyu kijana hakuchukua mmojawapo ya mabinti ya Yerusalemu. Kwa hiyo baki kwenye sehemu yako, baki kwenye nafasi yako, baki kwenye mipaka yako, baki kwenye kanuni, usiende na pressure. Inawezekana ukichukua simu yako, ukienda WhatsApp status, utaona kuna wanawali, utaona kuna binti za Yerusalemu, kuna namna wanaongea, kuna namna wamevaa, kuna namna wamejipangilia. Sisemi usionekane vizuri, lakini ninachojaribu kusema, usivuke mipaka kutaka kutafuta au kujihakikishia sehemu yako kwenye soko la ndoa. Usivuke mipaka ya neno la Mungu kutaka kujihakikishia sehemu yako kwenye soko la ndoa. Naamini binti yangu umenielewa vizuri.